الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma'i al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia tukiwa bado tuko katika utangulizi fasli ya 10. قال حفظه الله: اقتران أسماء الله تعالى بعضها ببعض. Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingi katika kitabu chake utakuta amalizia aya kwa majina mawili katika majina yake, na ukifahamu maana ya majina yale utajua hikma kubwa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alimalizia aya yenye maudhu kama hiyo kwa majina haya mawili yake subhanahu wa ta'ala, yani yale mafungamano yaliyoko baina ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala baadhi yake kwa mengine. Qala حفظه الله: إن من الأمور المفيد ملاحظتها في فقه الأسماء الحسنى اقتران أسماء الله في مواضع عديدة من القرآن والسنة بعضها ببعض. Katika mambo ambayo ni muhimu sana kuyalahidh, kuyatizama katika kufahamu majina ya Allah mazuri ni kule kufungamana majina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maudhu' mbalimbali katika Quran na Sunna, baadhi yake kwa mengine. Nahu as-Sami' al-Basir, al-Ghafur ar-Rahim, wal-Ghani al-Hamid, والخبير البصير، والرؤوف الرحيم، والحكيم العليم، والحميد المجيد، والعزيز الحكيم، والعلي العظيم، والفتاح العليم، واللطيف الخبير، والشكور الحليم، والعفو الغفور، والغني الكريم. والأمثلة كثيرة جدا لهذه الأسماء المقترنة. Mifano ni mingi sana ya haya majina ambayo hutajwa pamoja, na baadhi ya suwar kama Suratul Nisa utaona sana Allah akieleza sifa zake kwa pamoja pamoja namna hii, na sura nyingine ukapata kuna aya fulani imefanana ya kariri katika sura nzima, na ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala akataja majina katika majina yake. Kwa mfano wake kama huu ni katika aya nyingi za Quran. Ingawa tuweza kuwa sisi tuisoma Quran, lakini pahali kama hapo waweza kupitia ukawa hukuzingatia kwa kutoelewa kuna uwiano gani baina hii maudhui iliyotajwa hapa na kwa nini majina haya mawili yametajwa. Lakini wallahi katika kila alichokizungumza Allah katika kitabu chake kuna maana kubwa sana ndani yake. ولا ريب أن هذا الاقتران فيه من الحكم العظيمة والفوائد الجليلة والمنافع الكبيرة ما يدل على كمال الرب سبحانه مع حسن الثناء وكمال التمجيد. Hakuna shaka kuwa huku kufungamana baina ya haya majina mawili kama tulivyotaja hiyo mifano hapo juu, kuna hikma kubwa sana ndani yake na kuna faida tukufu kubwa, jambo ambalo laonyesha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kule kujisifu kwa uzuri na ukamilifu wa sifa zake. Idh kullu ismin min asma'ihi mutadhamminun sifata kamalin lillahi azza wa jalla, kila jina katika majina ya Allah ndani yake jina kama lile limebeba sifa ya ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا اقترن باسم آخر Ikiwa ile jina peke yake labeba maana adhimu na sifa adhimu ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, likiongezeka jina lingine, kana lahu subhanahu thana'un min kulli ismin minhuma bi'tibari infiradihi wa thana'un min ijtima'ihima. Mwanzo yale majina mawili, kila jina ndani yake litakuwa limebeba sifa ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jina peke yake, na yakikusanyika mawili haya majina, kwa kule kukusanyika kwake yazidi kumpa sifa nzuri zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika qadrun zaidun ala mufradayhima, kwa ni kiwango cha ziada cha kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata likitajwa moja moja. وفيما يلي أمثلة عديدة يتضح بها المقصود. Na hapa atapiga mifano tu ili ibainike haya anayokusudia kutufafanulia hapa Sheikh hafidhahullah. Mfano wa kwanza kabisa, كثيرا ما يرد في Quran مجيء العزيز الحكيم، مجيء العزيز الحكيم مقترنين. Mara nyingi utapata katika Quran majina haya mawili al-Aziz al-Hakim yakija kwa pamoja. Maana yake nini al-Aziz al-Hakim? Kwa nini yaja namna hii Aziz Hakim? Asema Sheikh, fayakunu kullu minhuma dalan ala al-kamal al-khas alladhi yaqtadhi. Mwanzo kila jina katika majina mawili yatuelekeza sisi katika ukamilifu hasa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kukisema al-Aziz, mwenye nguvu ambaye hashindiki, hii ni sifa yake hasa. Al-Hakim, mwenye hikma anayeweka kila jambo mahala pake. Hii kando. Mwanzo tayari hizi mbili sifa mbili za ukamilifu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-izzatu fi al-aziz wal-hukmu wal-hikmatu fi al-hakim. Kwa katika jina al-Aziz tupata sifa ya izza, kuwa Allah ana nguvu asiyeshindika. Na katika jina al-Hakim, anayehukumu na mwenye hikma subhanahu wa ta'ala. طيب، والجمع بينهما دال على كمال آخر. Na ukikusanya baina hizi mbili, sifa hizi mbili, ya kupeleka katika ukamilifu mwingine mbali na huu. Vipi? Qala wa huwa anna izzatahu ta'ala maqrunatun bil hikma. Ni kuwa fahamuni pamoja na kuwa ana nguvu washindiki, lakini nguvu zake zimefungamana na hikma. Fa'izzatuhu la taqtadhi dhulman wa jawran wa su'a fi'lin kama qad yakunu min a'izza'i al-makhluqin. Kwa nguvu zake yeye subhanahu wa ta'ala hazibebi ndani yake kudhulumu au kufanya mambo bila ya mpangilio kama inavyokuwa kwa viumbe. Waweza kumwona katika mwanadamu mtu akiwa na izza na nguvu katika mali aweza kufanya jambo kwa hasira tu, nitafanya kwani nini, sio? Lakini la, Allah yuweza kufanya kila kitu, lakini nguvu zake azipeleka kwa hikma yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo pamoja na kuwa ana izza subhanahu wa ta'ala, lakini izza yake haitumii katika kudhulumu wala kutasarraf kwa namna ambayo ni ya makosa kama wanavyofanya viumbe. Fa innal aziza minhum qad ta'khudhuhu al'izzatu bil ithmi fayadhlimu wa yajuru wa yusi'u at-tasarruf. Mwenye nguvu katika wanadamu kwa mfano, zile nguvu zake zaweza kumchukulia zikampeleka kwenye madhambi, akadhulumu, akafanya jambo kimakosa. Wakadhalika hukmuhu ta'ala wa hikmatuhu maqrunan bil'izz al-kamil. Kadhalika hukumu yake Allah na hikma yake zimefungamana hizi mbili na izza iliyokamilika, nguvu zilizokamilika. Bikhilafi hukmi al-makhluq wa hikmatihi fa innahuma ya'tarihima adh-dhullu. Kinyume na hukumu ya viumbe na hikma zao, ndani yake kuna udhalilifu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hikma na ana izza subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utaona alipozungumzia wasariqu Was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah, akasema Allahu azizun hakim subhanahu wa ta'ala. Azizun hakim, ana nguvu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jina al-Aziz tupata al-Izza na al-Hakim al-hukm wal-hikma. Kwa katika kuamrisha kwake ili jambo aonyesha izza yake na nguvu zake, na amezipeleka kwa hikma. Kwa kuna hikma kubwa katika yeye kuamrisha huyu mwizi afanye nini? Akatwe mkono. Na hukumu yake hii aliyoitoa ni lazima itekelezwe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Aziz subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiona aya yote katika Quran yazungumzia jambo hili au imetaja ya majina haya, fahamu kuwa mwanzo kila jina limebeba sifa katika sifa za ukamilifu za Allah, kisha ufahamu ukamilifu mwingine wapatikana kwa kuwa pamoja na kuwa Allah ana nguvu, lakini ana hikma. Nguvu zake na izza yake huipeleka kwa hikma subhanahu wa ta'ala pale mahali panapostahili. Watakarrara fi al-Qur'an iqtiranu al-Ghani al-Hamid. Mara nyingi katika Quran utaona hili haya majina mawili al-Ghani al-Hamid. Qala ta'ala lillahi ma fi as-samawati wal ard, ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala vilivyoko mbinguni na ardhini. Inna Allaha huwa al-ghaniyyul hamid. Inna Allaha huwa al-ghaniyyul hamid. Wa qala ta'ala ya ayuha an-nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi ni mafakiri wahitaji kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi msifiwa subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Mkikufuru nyinyi na walioko katika hii ardhi nyote, jueni kitu kimoja, Allah ni mkwasi tena msifiwa, bimaana hana haja na nyinyi, hana haja na ibada zenu, bali ibada zenu manufaa yake yawarejelea wenyewe. Allah hana haja na chochote katika kile mnachokifanya. Asema Sheikh, walghina sifatu kamalin walhamdu sifatu kamalin kadhalika. Kusema alghani ndani yake imebeba sifa ya ukwasi, alghina nao ni sifa ya ukamilifu. Walhamd ambao ndani yake imebeba sifa ya msifiwa ambao ni ukamilifu. Wajtima'u alghina ma'a alhamd kamalun akhar. Na majina haya mawili yakikusanyikana pamoja hivi, basi kuna ukamilifu mwingine wa dhihiri hapo. Falahu thana'un min ghinahu, kwa Allah asifiwa kwa ukwasi wake, wa thana'un min hamdihi, na kadhalika asifiwa kwa kuwa yeye ni msifiwa subhanahu wa ta'ala, wa thana'un min ijtima'ihima, na asifiwa kwa kukusanyika tena haya majina mawili. Famathalan man shakara Allah ala na'maihi wa hamidahu subhanahu ala fadlihi wa ata'ihi fa innahu subhanahu ahlul hamdi wath-thana. Asema Sheikh, mwenye kumshukuru Allah kwa neema zake na kumhimidi Allah kwa fadhila zake na vipaji vyake alivyompa, basi Allah subhanahu wa ta'ala astahiki kusifiwa subhanahu wa ta'ala. Lahu alhamdu kulluhu fil ula wal akhirah. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa zote njema mwanzo hadi mwisho. Wa hamdul hamidina wa shukru shakirina la yazidu mulkahu shay'a. Lakini eleweni kitu kimoja, kule kumhimidi wanaomhimidi, maana kumsifu wanaomsifu, na kumshukuru wale wenye kumshukuru, haizidishi chochote katika ufalme wake, chochote kabisa kabisa. Unajua huongezi chochote, kama vile mkikufuru pia hampunguzi chochote katika ufalme wake. Li'annahu subhanahu al-ghaniy, sababu Allah ni mkwasi. Fala tanfa'uhu ta'atu man ata'a wala tadhurruhu ma'siyatu man 'asa. Allah hanufaiki na taa ya mwenye kutii na wala hadhuriki na maasi ya yule mwenye kuasi. Waman yashkur fa inma yashkuru linafsihi, mwenye kushukuru ashukuru kwa faida ya nafsi yake mwenyewe. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, na anayekufuru basi ajue kuwa Allah ni mkwasi tena msifiwa subhanahu wa ta'ala.
Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa msifiwa kwa sababu nyinyi mwamshukuru au nyinyi mwamsifu, hana haja na hiyo. Kwa nini? Kwa sababu huwa al-Ghani subhanahu wa ta'ala. Kwa hata mkafanya zile ibada mnazozifanya nyinyi, manufaa yake yarejea kwenu nyinyi wenyewe. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akayataja majina haya kwa hikma hii. Fahamuni, hata mkinitii msione kuwa nawahitajia. Ana al-Ghani, tena al-Hamid. Hata mkinisifu nyinyi mnavyonisifu, sina haja ya nyinyi kunisifu, tayari mimi nani? Ni al-Hamid subhanahu wa ta'ala. Kwa la taa ya mwenye kutii yamnufaisha kitu Allah, wala maasi ya mwenye kumaasi yamdhuru kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Maneno ya Allah katika hadith Quds. E mwanadamu, lau kama wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, kuanzia Adam mpaka atakayezaliwa mwisho kabisa, wangelikuwa katika moyo wa yule mcha Mungu zaidi katika nyinyi, yani wote wakawa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote, maana hakuna zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama wanadamu wote wangelikuwa kama mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haizidishi chochote katika ufalme wangu. Innahu al-ghani. Kinyume chake, ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, tena si watu peke yake na majini pia, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a, wangelikuwa katika moyo wa mtu muovu kabisa katika nyinyi, muovu kabisa, nani? Iblis. Yani watu wote wangekuwa mfano wa sheitani Iblis, wal billah, watu wote wangelikuwa hivyo. Allah asema ma naqasa dhalika min mulki shay'a, wallahi haipunguzi chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Kwa jua hilo tu, usifanye taa bana ukaona wamfanyia favor Mola wako. Kuna baadhi ya watu wajua hivyo, pengine atoa sadaka hivyo, ona nakufanyia Rabb, baba wewe wajifanyia mwenyewe. Allah hana haja na hicho unachokifanya. Lakini pamoja na hiyo pia Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafurun shakur subhanahu wa ta'ala, amshukuru mja wake, na yeye hana haja na ibada zake, lakini kwa ukamilifu wake amshukuru mja wake kwa kile kitendo cha kheri anachokifanya, akamlipa. Subhanallah, ma arhama, kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura. Yani angalia, amshukuru yule mja kwa kile kitendo alichokifanya, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wallahi hana haja na chochote katika vitu tunavyofanya. Wewe ukisoma ahadith au ayat zinazungumzia ibada za malaika, kwa sisi tufanye nini? Yani angalia malaika wanaofanya ibada, mwanzo la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hata siku moja hao muasi Allah subhanahu wa ta'ala, wafanya kile kilichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna lanahnu almusabbihun, katika malaika kuna wale ambao kazi yao ni tasbih, na hawa la yafturun, hawachoki kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yusabbihuna al-layla wan-nahar, wamsabbih Allah usiku na mchana, wahum la yasamun, wala hawachoki. Yani yule malaika aweza kuumbwa na Allah akasujudu asisimame mpaka siku ya kiyama, asimami, yuko vile vile katika sujud, amsabbih Allah subhanahu katika sujud, hasimami tena. Yule anaumbwa kazi yake kusujudu tu, na wengine wanaumbwa rukuu kama alivyoeleza Mtume sallam, attatis samaa wa huqqa laha an tait. Attatis samaa, ona kiti kiketiwa na mtu mzito kwa mfano, chalia usikie mbingu zimetoa sauti kama hiyo kwa ule uzito wa malaika. Mtume sallam anasema ni haki yake kupiga ule ukelele. Kwa nini? Ma min mawdhi'i arba'i asabi', hapa mbinguni mnapoiona hakuna sehemu ya vidole vinne illa wa malaikatun sajidun au raki'un, isipokuwa kuna malaika amesujudu ama amerukuu, hasimami tena huyo, Hachoki. Sasa sisi tufanye ibada gani? Unaweza kumwona mtu ambaye swali, nenda bana, niombee Mungu. Bana, swala sahi. Usisahau huko. Na kuna wengine wana maneno machafu. Wallahi mtu aweza kumwambia twende tukaswali, aingia wewe uko peponi. Kijomba kijeuri kweli kweli na hakina chochote. Wallahi alazim, jeuri, kibri na hana chochote. Na ndio pale waambiwa ikiwa Ibilisi ankataa amri ya kumsujudia Adam alayhi salam kwa amri ya Allah moja tu, amfukuzwa katika rehema za Allah. Wewe unayekataa kuswali kabisa uombe nini? Na umeamrishwa na Allah kuswali. Kwa hiyo usione kuwa eti wewe wamfanyia favor Mola wako eti ukifanyia ibada, na Ibilisi saa nyingine za kukuingia katika njia hiyo. Chunga. Ibilisi wakati mwingine wajua ana vitimbi, ikiwa wewe husomi na kujielewa aweza kukuingiza katika fakh na mtego wewe usijijue. Waweza kuwafanyia ibada kweli, lakini wewe wajiona zile ibada wamfanyia nani? Wamfanyia favor na fadhila Mola wako. Kama mfanyia, si ungeangalia basi neema Allah alizokuneemesha nazo waweza kuzilipa wewe? Waweza kulipa neema ya kuona tu peke yake, neema ya kusikia, neema ya kuwa Allah amekupa siha, waweza kuilipa? Ufanye ibada utakavyofanya, waweza kulipa hizi neema? Kaa chini uhesabu neema za Allah juu yako, huwezi kudhibiti ile idadi. Sasa basi siumuabudu katika kumshukuru hiyo neema Allah subhanahu wa ta'ala alikupa nyingi sana, amekupa, huwezi kudhibiti idadi yake. Alhamdulillah. Kwa astahiqi kuhimidiwa subhanahu, bimaana mkimwabudu basi mujue astahiqi kuhimidiwa. Lakini awakumbusha kitu kimoja pia, kumbukeni, msione kwa hizo ibada zenu nazihitajia. Wallahu huwal ghaniyyu alhamid subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ibada zenu hazinizidishii mimi katika ufalme wangu, wala sio kuwa eti mkinishukuru nyinyi ndio sasa ninakuwa mimi ni msifiwa. Tangu na hapo mimi ni mkwasi na msifiwa. Qala, mfano watatu katoa, watakarrara fi surati ash-shu'ara khatmu qasas al-anbiya ma'a umamihim biqawli. Ukisoma suratu ash-shu'ara kuna aya ambazo zakariri baada ya kila kisa cha mtume. Kila Allah akieleza mtume fulani mambo yake yalijiri hivi, akaenda hivi, akaenda hivi, akaenda hivi, mpaka akawaangamiza wale watu wake, kaumu yake, akasema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kisha ianze kadhabat qaum nuhin almursalin mpaka mwisho, thumma aghraqna al-akharin inna fi dhalika la aya wama kana kadhabat 'ad al-mursalin. Akimaliza inna fi dhalika la aya, kadhabat thamud al-mursalin. Akimaliza inna fi dhalika, kadhabat qaum lut inna fi dhalika la aya, mwisho kadhaba ashabu al-aikati al-mursalin. Akimaliza inna fi dhalika la aya. Maana yake nini? Mbona imekariri aya katika kila kisa cha mtume? Kwa nini imekariri aya? Hakuna baadhi ya watu usoma Quran, tena hawa sasa hivi hawa wanaojifanya wana akili kubwa. Kama mmoja aeleza eti mwanamke amertadi. Kwa nini? Kwa sababu ya suratul Rahman. Sasa urtadi vipi? Ati ansoma suratul ajifanya yeye yuelewa, akaona hii sura ina makosa. Makosa yako wapi? Asema vipi Allah anza na sura Ar-Rahman, kweni mwingi wa rehma. Njoo kule mbele, yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal-aqdam fabiayi ala'i rabbikuma tukadhiban, mpaka zile aya ambazo zungumzia kuhusu wale watu waovu namna watakavyoadhibiwa. Vipi Ar-Rahman kisha hapa zungumzia? Lakini si baada ya wewe kumaliza fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban ukaingiwa na hofu, si ndio? Allah akakwambia waliman khafa maqama rabbih jannatan. Ilikuwa na kukhofisha kisha nikutie wapi? Peponi. Wacha kuwa mpumbavu, wewe huelewi, wajifanya waona mbali. Hizi akili za secular hizi zina tabu saa nyingine.
Kwa nini iko hivi? Kwa nini? Amekwambia hivyo kwa sababu yeye ni Ar-Rahman. Usiende huku, nitakuchoma, nitakuadhibu. Sasa wewe ukishaingiwa na hofu, sio? Umeogopa sasa. Pale pale Allah akwambia nini? Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Akusifia sasa zile pepo alizowaandalia wale walioingiwa na hofu baada ya kuyaona hayo. Kwa hiyo ni kwa rehma zake subhanahu wa ta'ala. Angalia namna gani subhanallah, yani ajaib za hii Quran. Lau kama mtu atakaa kweli azingatie akaelewa yale maneno yanayozungumzwa pale, maneno ya ajabu sana. Sasa hapa tuona kila Allah anapomalizia kisa cha mtume katika mitume wake na umma wao asema wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Tayib, al-aziz kisha hapa ar-rahim, kuna uwiano gani baina ya majina haya mawili kutumika hapa? Kwa nini yametumika al-azizur rahim wakati Allah azungumza kuhusu kuangamiza watu wake? Allah akizungumza azungumza kisa cha mitume na mwisho aeleza namna alivyoangamiza watu wake, kisha asema wa inna rabbaka lahuwal azizu arrahim. Sema Sheikh, وفيه دلالة أن ما قدره الله لأنبيائه من النصر والتأييد والرفعة هو من آثار رحمته التي اختصهم بها. Na hapa kuna dalili ya kuwa kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake katika kuwanusuru, kuwapa nguvu, kuwanyanyua ni katika athari ya rehma zake ambazo amewahusisha nazo mitume wake na wafuasi wao. Fakana lahum hafidhan wa muayyidan wa nasiran wa mu'inan. Kwa rehma zake akawa Allah ni mwenye kuwahifadhi subhanahu wa ta'ala na kuwapa nguvu na kuwanusuru. وما قدره لأعدائهم من الخذلان والحرمان والعقوبة والنكال من آثار عزته. Na kile alichowakadiria maadui wa mitume katika kuwanyima nusra na kukosa kheri na kuwaadhibu adhabu aina mbalimbali ni katika athari za nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanasara rusulahu birahmatihi wantaqama min a'daihim wa khadhalahum bi'izzatihi. Kwa sema wa inna rabbaka lahuwal azizu, ya aziz wa kusudiwa wale walioangamizwa, wale amewaangamiza kwa nguvu zake. Arrahim ya kusudiwa wale waliookolewa na adhabu. Kwa Allah ni al-Aziz Ar-Rahim. Al-Aziz akawalipa wale wanaostahili adhabu adhabu, tena ni Ar-Rahim akawaokoa mitume wa Allah na wale waliowafuata kutokamana na adhabu kama ile. Na ndio maana hapa akamalizia wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Aziz kwa kuangamiza wale, Ar-Rahim kwa kuokoa wale wengine. Fakana dhikru lismayn maqrunayn fi hadha siyaq fi ghayati alhikmati walmunasaba. Ni haya majina mawili kutajwa hapa ni upeo wa hikma na munasaba, yaingiliana vizuri kabisa, vizuri kabisa. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kwa kisoma hii aya jua hapa ametumia hili jina la Al-Aziz kwa sababu ya wale aliowaangamiza kwa izza na nguvu zake akawaangamiza maadui wa mitume. Ar-Rahim akawarehemu mitume wa Allah na wafuasi wao. Tena aeleza na Sheikh hapa ameeleza mifano mingi, ingawa sio yote katika kitabu cha Allah, lakini kwa kupitia mifano hii aliyoitaja Sheikh jazakallahu khairan, mtu atafahamu zile zilizobakia katika aya ambazo zataja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja. Rabi'an, qala وتكرر في القرآن الجمع بين العزيز العليم. Pia imekariri katika Quran majina haya mawili al-Aziz al-Alim. وذلك في سياق ذكره سبحانه للأجرام العلوية وما تضمنته من فلق الإصباح وجعل الليل سكنا وإجراء الشمس والقمر بحساب لا يعدوانه وتزيين السماء الدنيا بالنجوم وحراستها. Imekariri katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kutaja sifa hizi mbili au majina haya mawili Al-Aziz Al-Alim. Lakini mara nyingi utapata haya majina mawili yakitajwa Allah anapozungumzia sayari alizoziumba Jua, mwezi, ardhi na vinginevyo alivyoviumba, vilivyoko juu na vile vilivyoko katika mbingu ukizungumzia, na yale yaliyomo ndani yake katika kupasua asubuhi na kujalia usiku ukawa ni utulivu. Usiku una ajabu. Wajua usiku masaa yake ni sawa sawa na mchana, si ndio? Yaani si saa ni ile ile dakika 60 kama vile mchana, si ndio? Mbona usiku uenda haraka sana? Ama mjashtuka? Ukizungumza gumzo kidogo tu saa 6 bwana, saa 7. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Mimi sijui jawabu lake, lakini naona hivyo. Na wewe chunguza utaona. Subhanallah. Yaani kaa kidogo tu, saa 8 bwana. Tunkaa tuzungumza saa 8 alfajiri sasa hivi. Mara hiyo alfajiri. Lakini kaa mchana sasa. Ukizungumza hivi, mimi taabani hivi, wacha ndekapumka. Wacha asubuhi tu sasa hivi. Keti na mtu saa 1 asubuhi. Anza kuzungumza naye. Haifiki saa 2, 2:30, ambaye bwana naona njaa ishanikaba hapa, acha nikatafute futuru mimi. Nataka kwenda kula mimi. Shachoka. Lakini huyo huyo mtu lau kama utakaa naye usiku wakuta mara tu saa 6 hiyo ishafika. Subhanallah, Allah ameujalia huu usiku ni utulivu wa ajabu sana. Sakana. Yani utulivu kabisa. Na upande wa pili akapeleka jua na mwezi kwa hisabu ambayo hakuna siku ya pishana. Mwezi utabakia kuwa ni siku 29 au 30 hapo hapo, au pishani zaidi hapo, vile vile alivyopanga yeye. Na jua litakwenda vile vile kutoka mashariki kwenda magharibi kwa wakati aliyoupanga mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Watazyini samai dunya bin nujumi wa hirasatiha. Na mbingu hii tunaoiona ya dunia hii hapa juu yetu, sijui wana sayansi hii waifasiri nini, maana hawajafika kule wala hatofika. Yani kuna watu wajeuri hasa wao wana sayansi hao ambao wajifanya wao ni atheists, hawaamini uwepo wa muumba. Kuna maswali madogo madogo tukiuliza watachanganyikiwa. Kwa mfano, hebu tuelezeni hii roho nini? Vipi vipi sasa hivi mimi naweza kuzungumza ikitoka ile roho maiti we kwisha khalas. Ni kitu gani hicho? Wallahi mtatafuta, mtafute, mtafute. Qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Hamwezi kujua. Na kitu kiko ndani ya mwili wako, hujui wewe ni nini. Kiko ndani ya mwili wako lakini wewe hujui ni nini kabisa, hujui ni kitu gani, hujui. Na mbona kiko hivi, mbona kikiwa, mbona mtu mara ghafla ndo hamki tena, basi kushashakufa, kumfanyika nini hapa, imekwenda vipi vipi hapa? Lakini pamoja na kutojua mambo kama haya, bado wang'ang'ana tu wao kuwa hakuna muumba. Sasa hizi mbingu hapa juu, hebu tuambieni za nini hizi, tengezwa na nini hizi? Yale mambo yenu this is sulfur, this is nini, hatuambieni hapa hapa tu juu. Simuona kila siku mkitembea. Allah akazipamba hizi mbingu kwa nyota. Nyota bwana ni nzuri wewe. Sema watu waishi mijini tu, lakini nenda mahali ambapo ni mbali na mataa haya na nini, wallahi aljamal ajib. Utajua maana walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih. Utajua maana hii aya. Allah ameipamba bana mbingu. Alafu tena ni hirasa. Wewe unaona ile nyota ile fwa, muita nini, kimondo, shooting star. Wamsikia mtu ati make a wish. Ish, jinga wewe. Jinga wewe. Pigwa shetani kule juu make a wish. Ujinga huu ambao toka kwa makafiri, kuna baadhi ya Waislamu pia wakaobeba ati da, ukiona nataka naombe dua ya nini? Wallahi alazim ikhwani, yani mambo ya ajabu ajabu. Ile kazi yake ni kuwapiga mashetani, rujuman lishayatin, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi vitu vyote hivi wewe waonyeshwa ujue, na ndio maana Allah dhalika taqdiru al-aziz al-alim.
Hapa kuna ujuzi bwana umetumika. Yaani usione kwa hivi vitu vimekuja kuja tu hivi sudfa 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 hivi kumetokea nyota. Mipango bwana. Allah ameweka kila kitu kwa mipangilio ya ajabu ambayo yaenda hivyo hivyo, yatabakia hivyo hivyo alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaqawlihi faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana dhalika taqdirul aziz al-alim. Muona mwisho mezanini taqdirul aziz al-alim, yani yeye ndiye anayepambazua mwangaza alfajiri, pambauko ule mwangaza wa asubuhi, na ameufanyia usiku kuwa ndio mapumziko, sakanan, na utulivu. Kisha washamsa walqamara husbana, na jua na mwezi vikienda kwa hisabu, husbanan hisabu, vikawa vienda kwa hisabu aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema dhalika taqdirul aziz alalim, haya ndiyo makadirio au haya ndiyo makadirio ya aliyetukuka mwenye nguvu subhanahu wa ta'ala, mwenye ujuzi. Unajua hapa yakwambia nini? Ni kuwa yuwakwambia usione hivi vitu vinkuja kuja tu, vimepangiwa hivi, ni makadirio ya yule mwenye nguvu. Sababu hawezi kufanya hivi mtu ambaye ana nguvu. Kitu viumbe havina nguvu kufanya hivi. Wewe angalia jua tu, angalia, nendeni mkatukue mataa yote mlionayo myakusanye pahali pamoja, muone kama mweza kutoa mfano wa jua. Takufa. Hakuna chochote mweza kufanya. Ipige ulimwengu na ifike hivi inavyofika, ile taa aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala ya jua kule juu, siraj, iwe yafika kule na kufika, hata mkatumia njia gani hamuwezi kufanya hivyo. Mtawasha taa hapa zote, mtaichoma Mombasa bure, na wala Nairobi haifiki nuru yenu, haifiki. Wacha kusema kuwa imfika ulimwengu mzima. Kuna miji tu ukisongea mbele kule kuna nini? Ah, jamaa wamewasha taa kubwa, walikuwa wataka ifike kwenu, basi hatukuiona. Hata habari pia hatukuona. Ndio maana kumbe mlichukua umeme wote mkaupeleka kule, huku kwetu hata habari ilikuwa hatuoni. Itakuwa story ni hizo. Kwa haya mambo ya mipango na mwenye nguvu, mjuzi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi wash-shamsu tajri limustaqarrin laha. Ona, jua latembea katika vituo alivyoviweka Allah subhanahu wa ta'ala, njia yake imewekewa njia. Dhalika taqdirul aziz alim. Ona hapa tena akatumia makadirio yule mwenye nguvu, tena mjuzi wa kila kitu. Wa qawli ta'ala wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul aziz al-alim. Tizama kila akizungumzia maumbile ya hivi vitu ataja majina yake ya mawili, al-aziz al-alim. فأفاد هذا الختم المشتمل على الجمع بين هذين الاسمين أن هذا التقدير المحكم المتقن صادر عن عزة الله وعلمه، ليس أمرا اتفاقيا لا يمدح به فاعله ولا يثنى عليه به كسائر الأمور الاتفاقية. Kwa hapa tupata faida kuwa kumalizikia kwa majina haya mawili yaliyokusanya baina haya majina mawili ni kuwa haya mipangilio haya yasiyokuwa na punguani wala nuksani wala makosa ya aina yote yametokamana na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio jambo la ittifakia, yani limekuja tu. Unajua kuna jambo lingine huja tu hata mtu astahili kusifiwa nalo. Kwa mfano, ametokea mtu ghafla hivi akamgutua mwenzake, yule mwenzake akaruka nyuma. Akiruka nyuma hivi mara kukapita kitu, lau kama angesimama pale kingelikuwa kinammaliza. Mfano, yule alikuwa yuwatembea anjitokeza, hajui chochote, yule mwingine anshtuka tu, yani sasa huyu mtu atasifiwa, bwana alimsukuma yule bwana akamsaidia, atasifiwa. Ni jambo linitokea tu ghafla. Kwa jambo kama hili mtu hasifiwi nalo, sababu limetokea tu kwa itifaki tu. Lakini kile ambacho mtu yuwafanya mpaka kikawa, Asifiwa kuangalia fulani amefanya jambo fulani mpaka limefikia hivi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi mbingu na ardhi na vyote, msione vitu vinatokea tu hivi, labda kidogo hivi kukakosea ukatokea nyota hivi. Kila kitu kina mpangilio. Kwa hivyo astahiki kusifiwa kwa haya mambo ya ajabu aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana pale mwisho katika aya akawamalizia taqdhalika taqdirul azizi alalim subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya haya yote tena waje kupata watu wamekaa chini, binadamu hivi, binadamu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakajaribu kwa kila namna kuzuia watu wasiamini kuwa kuna yule muumba subhanahu wa ta'ala aliyeumba hivi viumbe, kila njia. Ya watu wa ajabu, alafu ni madhaifu sana katika hoja zao. Sijui kwa nini, na shetani naye ana kazi yake, lakini uweza kushindwa kwa nini watu kama hawa, kisha kuna watu wawafuata na kuwakubali yale wanayozungumza. Vipi yani? Lau kama mmoja wao leo, wao hawa wenye akili kubwa wanaojifanya wana akili kubwa, hiki kidude hapa nikishika ama simu, ukamuuliza wewe hii simu wamjua aliyeitengeneza? Bila shaka atakwambia nini? Simjui. Muulize hata haswa wa Kenya huku, maana huku Kenya kwetu kutengezwe simu, sijui labda zatengezwa nyuma jua zaletwa kutoka nje, sio? Uambie wamjua yule Mjapani aliyetengeneza hii simu. Simjui. Basi hii simu inkuja yenyewe, sababu wewe humjui aliyetengeneza, haikutengenezwa, hii imekuja yenyewe. Atakataa. Haimaanishi kuwa wewe ikiwa hujamuona yule aliyetengeneza ile simu, ile simu haikutengenezwa. Sasa ikiwa kijidude kidogo hiki wewe wakataa kuwa kimekuja chenyewe, hivi wamkinaisha mtu mwenye akili yake vipi kuwa mbingu na ardhi na bahari na mito na majabali na mimi na wewe na yule hatuna aliyetuumba? Hivi kweli mwenye akili timamu waweza kumkinaisha jambo kama hilo? Huwezi. Mwenye akili timamu, very simple ya akhi. Ikiwa kitu kidogo kama hichi huwezi kukubali, basi mimbabi au la usikubali mambo makubwa kama haya unaoyaona, tena ya ajabu zaidi. Binadamu leo atengeza robot, atengeza robot kwa akili yake binadamu Allah alompa, atengeza robot yule. Kitu ambacho chakosa kwa yule robot ni kuwa hana roho, mfahamu? Na aliyemtengeza nani? Ni binadamu ambaye Allah amemweka roho. Sasa ikiwa yule robot wewe huwezi kukubali kuwa amekuja hivi hivi tu, mpaka wewe umemtengeneza binadamu mwanasayansi, na wewe nawe aliyekutengeza nani? Tena akakuumba hivyo ulivyo. Lakini wanaozingatia wazingatia, wasiozingatia haya. Kaa wewe na kichwa chako mchunga, wajifanye umesoma sana dunia mpaka ukazumbua kuwa hakuna muumba. Kisha basi tusaidie kitu kimoja, tutengenezee nzi tu. Ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talibu wal matlub. Nzi tu ile mfano wa nzi tengenezeni. Lakini kibri cha mwanadamu. Almuhim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Haya majina mawili Allah amekusudia kuyataja pale kuwaonyesha nyinyi kuwa hivi vyote vilivyoumbwa ni makadirio ya yule mwenye nguvu, mwenye ujuzi wa hali ya juu. Watasimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.